Baada ya Diamond Platnumz kuweza kuonyesha kwamba anakuja na bonge moja la video pamoja na Koffi Olomide, moja kati ya comment kutoka WCB imenifanya mimi nikusogezee hii story ambayo inamhusu Harmonize, kwa sababu tunaelewa moja kati ya msanii ambaye amekuwa akiongelewa sana ni Harmonize, Diamond Platnumz as well as Alikiba, King of Music. Sasa tunaona saizi Harmonize baada ya kuachia ngoma yake ya Ushamba, moja kati ya video ambayo inafanya vizuri sana huko mtaani, lakini pia imekuwa ikitrend kwenye Insta na status za wanawake wengi sana kuhusiana na mambo ya kishamba na vitu kama hivyo. Harmonize ameweza kupata views wengi sana kwenye YouTube. Sasa Harmonize kwa sasa amekuwa kimya sana, hajafanya chochote, na baada ya tamasha lake la Harmonize Carnival kuweza kuhairishwa na baadaye akaweza kutangaza kwamba siku ya tarehe 28 atakuwa zake Mtwara. Sasa imekuwa gumzo bwana, kwa sababu caption ambayo ameweza kuiposti Romy Jons, mdogo wake na Diamond Platnumz, ndugu yake wa damu wa karibu kabisa, tunamfahamu chochote ambacho anakifanya Diamond Platnumz, Romy Jons pia anakuwa anahusika hapo. Romy Jons kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti moja kati ya caption ambayo kiukweli imezua utata. Kwanza ni picha ambayo inamuonyesha akiwa anazungumza na Diamond Platnumz kitu fulani hivi. Sasa Romy Jons akaandika hivi, akasema kwamba wamesema na wao wataimba na Awilo Longomba. Sasa tukawa tunajiuliza hawa ni wakina nani wengine, na tunafahamu nyimbo ya Harmonize ya Ushamba imeweza kumuhusisha Diamond Platnumz kwa sababu tulimuona jamaa ambaye anafanana na Diamond Platnumz, na kiukweli iliweza kutrend sana na watu wengi wamefuatilia pia hiyo nyimbo kutokana na kile ambacho waliweza kukifanya kama ubunifu kumweka mtu ambaye anafanana na Diamond Platnumz. Sasa baada ya kuitafakari hii posti ambayo ameweza kuiposti Romy Jons, moja kwa moja kabisa tukagundua hii posti imeenda kwa kina nani. Moja kati ya msanii ambaye amekuwa akishindanishwa na kuzungumzwa pia kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akionyesha competition pamoja na Diamond Platnumz ni Harmonize, na comments ndo zimetufanya sisi tuweze kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa hii. Romy Jons ni mtu ambaye anafahamu nyendo zote za Harmonize na wamefanya kazi pamoja pale, au sio? Lakini pia kitu chochote ambacho kinakuwa kinaendelea kwenye kundi zima la Wasafi, kunakuwa kuna vitu ambavyo pia tunavifahamu. Sifa mojawapo ambayo kwa sasa Diamond Platnumz amekuwa nayo ni kukaa kimya na kutokujibu chochote. Sasa tunaona wazi kabisa silaha yake imebaki kwa timu yake kama vile Romy Jons na wasemaji wengine, lakini pia kwa Sallam SK, kwa sababu Sallam SK meneja wake amekuwa ni mmoja kati ya meneja ambaye amekuwa akirumbana sana na Harmonize, na Harmonize amekuwa akijibizana naye. Sasa baada ya Romy Jons kuweza kupost caption hii, comments zimekuwa ni nyingi sana. Watu wakasema baada ya kutoa Ushamba basi amebaki na ushamba, hana collab ya msanii mkubwa na vitu kama hivyo. Tukajua moja kwa moja huyu ni dongo la Harmonize. Mwingine akasema kwamba Diamond Platnumz bado yuko next level na hapaswi kusindanishwa kabisa na Harmonize kutokana na kile ambacho watu wenyewe wanakuwa wanakifanya. Lakini kuna mwingine amesema kwamba bana, msitutishie kitu chenyewe remix hiyo. Mnasafiria nyota za remix kwa nyimbo za watu. Akawa amemjibu hapa Romy Jons kutokana na kile ambacho ameweza kukiandika. Tunafikiri huyu atakuwa ni team Konde Boy kwa sababu haya mambo bwana yamekuwa na utimu mwingi sana. Yaani saizi hata sisi ambao tunatangaza tunafanya hizi habari, sometimes tunakuwa kwenye wakati mgumu wa unafikiria sana kupost habari ya aina gani, kwa sababu unaweza ukaambiwa huko team fulani, lakini kazi yako kubwa inakuwa ni kusogeza zile update ambazo zinakuwa zinapendwa na mashabiki na zinakuwa zina trend pia kwenye mitandao ya kijamii na pia kuwasogezea watu kile ambacho kinakuwa kinaendelea. Lakini mwingine anasema jamani, mbona leo niko mpweke hivi, weekend hii sijui hali ya hewa nani yupo. Hizi comment bana za kwenye mitandao ya kijamii zinakuwa zina mambo mengi sana. All in all ni kwamba moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuzua utata mkubwa sana ni kuhusiana na hii posti, na wengi wakawa wanazungumza na kusema kwamba huenda Harmonize kapotea kutokana na hili vuguvugu la hapa baada ya Zari kutua Tanzania, lakini pia baada ya Zari kuondoka tumemwona Koffi Olomide ameweza kudondoka hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kolabo na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Upepo kama hivi umehama na hakuna kinachoendelea kwenye upande wa Konde Gang, na wao labda wanasubiri show yao hiyo ya tarehe 28 ambayo wataifanyia Nangwanda kule Mtwara, kwao kabisa alikozaliwa Harmonize Konde Boy, na ameweza kutangaza timu yake nzima ya Konde Gang itakuwepo kule. So maneno yamezidi kuwa mengi, na nataka nifahamu pia kwa upande wako, unahisi ni kweli kwa sasa Harmonize ameweza kupotezwa kabisa kwenye mitandao, lakini pia kwa kazi yake ambayo amekuwa akiifanya ya muziki, kwa sababu tunaona asilimia 90 kama hivi saizi ukiingia Instagram watu wanazungumzia Koffi Olomide, watu wanazungumzia remix hiyo, lakini pia wanamzungumzia sana Diamond Platnumz kwa nyimbo yake mpya ambayo amekuwa akiitangaza, na tunasubiri kwa hamu kwa sababu kila siku watu wanatamani kuiona hiyo video, lakini mpaka sasa haijatoka. Lakini pia Diamond Platnumz ameweza kutangaza soon anaweza akaiachia, so anytime tunaweza tukaiona, kwa sababu clips ambazo zimeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni wazi kabisa video iko tayari na tunasubiri tu labda iweze kufanyiwa kuhaliliwa mwishoni mwishoni na kuweza kuona kile ambacho wameweza kukitengeneza kwa muda huu ambao mashabiki wamekuwa na kiu kubwa sana. Na kikubwa zaidi ambacho kimezidi kuwaumiza mashabiki wa Harmonize ni kwamba Harmonize naye pia yuko kimya sana, ametulia kabisa, anafanya mambo mengine kabisa, na tunamzoea Harmonize kumuona kwenye rumors mbalimbali, posti mbalimbali amekuwa akiposti kuhusiana na vitu ambavyo vinamfanya aendelee kutrend kwenye mitandao ya kijamii na kuendelea kufuatiliwa kutokana na kile ambacho anakuwa anakifanya kila siku, na ni mmoja kati ya wasanii ambao amekuwa akichukua sana headline. Nimekutana na mmoja kati ya mtu ambaye pia ni mtangazaji wa mpira, ameweza kufunguka na kusema kwamba kama tuzo ya msanii bora kwa mwaka huu 2020 angepewa nafasi ya kutoa basi angempa Harmonize. Ila mimi nimependa sababu ambayo ameweza kuitoa. Sababu ambayo ameweza kuitoa ni kwamba Harmonize ameweza kuonyesha uthubutu. Sio tu kwamba labda amefanya ngoma za vijembe na vitu kama hivyo, lakini ameonyesha vijana wengi kwamba mnaweza mkathubutu na mkafika mbali, kwamba changamoto zozote kwenye maisha zisikukatishe tamaa, zisikufanye kwamba wewe ukaona kwamba mimi siwezi kufanya kitu fulani au siwezi kabisa kufika kwenye malengo fulani au nikitoka sehemu fulani siwezi kabisa kufika. Ni kama vile labda umefikia umri fulani hivi wa kutoka nyumbani, lakini unakuwa unaogopa kutoka nyumbani kwa sababu unahisi unaweza ukakosa hela hata ya kula. Lakini Harmonize ameonyesha uthubutu na akaweza kufaulu katika hilo kwa kuwaonyesha vijana wengi katika asilimia ambazo ameweza kuzifikia. Basi wewe kijana ambaye unakuwa unamfuatilia unaweza ukapata spirit fulani hivi ya maisha ya kuendelea kupambana, kupambania kombe ili kuweza kufika mbali zaidi. Nilipenda sana hiyo kauli yake kwa sababu inawafanya vijana wengi sana, na Harmonize ameweza kuwafanya vijana wengi sana waweze kupambana katika engo zao na kutokuamini katika tuseme kuamini katika mtu, labda bila mtu fulani mimi siwezi kufanya vizuri, au bila kuwa chini ya mtu fulani au kusaidiwa na mtu fulani siwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo unaweza ukapambania kombe na mwisho wa siku ukalichukua kombe ukaliweka nyumbani na maisha yakaendelea, position ikawa labda 75 au 80 na maisha mengine yakaendelea. Na kiukweli tunaweza tukasema kwa asilimia 50 na kuendelea Harmonize ameweza kufaulu katika jaribio lake ambalo ameweza kulifanya, iwe kwa ubaya, iwe kwa chuki au kwa lolote lile, lakini ameweza kuonyesha uthubutu na kufanya mambo makubwa zaidi. Lakini point ya msingi ni kuhusiana na hii comment ambayo ameweza kuiposti, ambayo ameweza kuiposti Romy Jons ambaye ni kakake na Diamond Platnumz. Ameweza kuongea hayo ambayo ameweza kuiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba na wao wanasema watafanya kolabo na Awilo Longomba. Tumemtarget hapa Harmonize kutokana na comment, lakini tumemweka pia Harmonize kwa sababu ni msanii pekee ambaye amekuwa akishindanishwa sana na Diamond Platnumz. Kwa sasa Alikiba amekuwa ni msanii ambaye haongelewi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na bifu au ushindani na vitu kama hivyo. Sasa saizi tunamuona Harmonize amechukua hiyo nafasi, na ndio maana hata kwenye comment ukipitia watu wengi sana wameweza kumtarget Harmonize kwa hiki ambacho kinaendelea. Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch. My name is JS and always Bongo Touch is my family.